Karibuni wapendwa katika chaneli yetu ya Husseni Abdi. Ni chaneli pendwa ambayo inafundisha jamii na kuelimishana baadhi ya vitu ambavyo hatuvifahamu. Kwa hiyo leo nimewaletea kitu kipya ambacho kitatutatulia matatizo ambayo tulikuwa nayo sisi ambao hususan watu ambao tunatumia smartphone hizi, ambao tunatumia smartphone. Kwa hiyo itatusaidia. Mara nyingi sana huwa tunapoteza kumbukumbu katika simu zetu, hususan swala zima la picha. Huwa tunapoteza sana picha zetu, video na baadhi ya file katika simu. Sasa leo nimewaletea kitu ambacho kipya ambacho kitatusaidia kurudisha kumbukumbu zetu ambazo tumezipoteza za picha au faili yoyote ile. Okay, moja kwa moja naomba niende katika kitu ambacho hususan ambacho naenda kukizungumzia leo. Cha kwanza, ili kuwa na hichi kifaa ambacho kinaweza kusaidia kurudisha data zetu, lazima uende kukidownload kupitia Play Store. Uende kukiinstall kwenye Play Store. Kwa cha msingi tunaenda moja kwa moja kwenye Play Store. Natafuta Play Store katika simu yangu mimi. Kwa mtu yote ambaye ana Android au smartphone anaweza kufanya hivi. Okay, tunaenda moja kwa moja katika Play Store. Unaenda kwenye Play Store au kwa lugha nyingine tunaita ni Google Play. Unaenda moja kwa moja kwenye Play Store, unafungua. Okay, ukishafungua kwenye Play Store unaenda kwenye sehemu ya kusearch out. Ukishagusa kwenye kusearch up pale, kwa kuwa mimi nishaitafuta, kwa hiyo ninaiona kwenye history hiko hapa. Kwa unaandika neno disk digger. Okay, ukishaandika disk digger una search, itafunguka. Sawa. Kwa kuwa mimi tayari nisha install, inanionyesha moja kwa moja ni open. Kwa wewe ambayo kama utakuwa huja install, ukisha search itakuja, utabonyeza kulia kwako kwenye ambako utakuwa kumeandikwa install. Ukishabonyeza ikisha install ndio itakuletea neno open. Kwa hiyo ukishakuletea neno open, utatoka kwenye Play Store moja kwa moja, utaenda kwenye desktop yako ya kwenye screen yako ya Android, sawa. Ukishaingia moja kwa moja kwenye Android, tunaanza kuitafuta sasa Disk Digger tulio install. Tunatafuta Disk Digger ambayo tumeinstall kwenye simu yetu hii hapa, tumeshaiona. Kwa hiyo tunaingia moja kwa moja kwenye Disk Digger. Ukishafungua Disk Digger itafunguka, then utaona neno ambalo lina mkanda wa blue ambao limeandikwa Start Basic Photo Scan. Kwa hiyo uta click hapo kwenye Start Basic Photo Scan. Ukisha click itaanza kurecover. Kwa hiyo utaona picha moja moja zinarudi. Picha moja moja zinafanyaje? Zinarudi. Umeona picha moja moja zinarudi. Ukishaona imerudisha picha zako zote ambazo wewe unazihitaji, sawa. Ukishaona imerudisha picha zako zote unazihitaji, sasa ni mawili. Okay, ukishaona picha zako ambazo unazitaka zimeshakuja, kwa mfano kama mimi sitaki nipate picha zote, sawa. Kwa hiyo nitazuia kuendelea kurecover and then, sawa, nitaenda kwenye, kuna kitu kimoja ambacho nisahau kuelekeza. Before hujaanza kulistart kwenye kuscan photo, utatakiwa uingie kwenye setting, alama ambayo imekaa kama nati kwenye setting, utachagua ukubwa wa picha unaotaka, sawa. Ukishachagua ukubwa wa picha utaweka large. Ukishaweka large alafu utaklik okay, sawa. Hapo ndio zitaita kulingana na ukubwa wa kawaida ambao tumeuzoea. Kwa mimi tayari isha scan picha ambayo imepata picha 609, ndio picha ambazo zilipatikana nimezuia. Kwa ukishamaliza zishakuja hizo picha zote, utaenda upande wa juu wa kulia kuna nukta tatu, utatouch. Ukishatouch hapo itakuja neno select all juu la kwanza. Kwa utagusa select all, picha zote zitakuwa zimesha selected. Kwa utachofanya utaenda kugusa recover. Ukishagusa recover itakuletea option tatu. Ya kwanza, save the file to app on your device such as email, Dropbox, Google Drive, etc. Kwa wewe utachotakiwa kuchagua ni sehemu hii ya katikati ambayo imeandikwa save the file to customer location on your device.
Hiyo ndio ya kuchagua. Kwa hiyo utakliki pale katikati yenyewe utakupeleka kwenye storage ya simu. Kama kutakuwa na memory card itakuonyesha memory card na storage ya simu. Kwa mimi kwa kuwa nina storage moja tu ya kwenye simu, kwa hiyo inanipeleka moja kwa moja kwenye storage. Then nitachagua faili ambayo nataka kupost. Mimi nachagua pictures. Nitaingia kwenye pictures, halafu nitabonyeza okay. Kwa hiyo picha moja kwa moja zinaanza kujisave. Itaingia picha zote 609 zote zitaingia. Ikishamaliza hapo itakwambia upgrade. Uki upgrade hii itakwambia ununue hii application. Kwa hiyo sitaki upgrade, itasema no thanks. Utaacha. Halafu kutoka hapo unatoka moja kwa moja katika nani Disk Digger, tunaenda moja kwa moja katika faili letu la picha. Tukifungua zile picha zitakuwa zimerudi. Kama hutoziona hapa, sawa, itabidi utoke hapa kwenye faili lako la picha uende kwenye file manager. Ukiingia kwenye file manager utazikuta picha zako zimekaa kwenye ile faili ambayo umechagua ambayo ni la picha hili hapa. Utazikuta zile picha zote zipo. Zile picha zote ndo hizi hapa unazoziona chini. Hizi ndo picha ambazo tumeziingiza. Kwa tunaangalia moja ni hii hapo, tunaona picha imeingia. Hizi ndo picha ambazo tumezirudisha. Hizi ndo picha zetu ambazo tumezirudisha kama unavyoziona. Kwa hiyo urahisi na tukio linalofanyika ndo hivyo. Kwa mtu ambaye hana hii aingie sasa hivi kwenye Play Store na aweze kuidownload, itamsaidia kurudisha kumbukumbu zetu. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuwa nami katika channel yangu ya Husseni Abdi. Naomba na washauri msisahau kusubscribe channel yangu kupitia hapo maandishi mekundu na ubonyeze alama kengele ili iweze kukupa notification pindi ninapoendelea kuposti baadhi ya vitu. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Asante sana.